Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, habari yako Mohamed?
Habari yako Ahmed hapo studio jijini Dar es Salaam. Nikukaribishe katika viwanja vya Chinangali hapa jijini Dodoma, ambapo ndipo mashindano ya CRDB Bank Taifa Cup yatafanyika hapa kuanzia kesho tutakavyoanza rasmi. Na kama unavyoweza kuona hali halisi, baadhi ya timu ziko hapa tayari zinafanya fanya warm up na timu nyingine zimekwisha wasili, zimekwenda kupumzika katika hostel zile za UDOM. Na mambo mengine yanaendelea katika maandalizi ya ubora kabisa katika mazingira haya ya viwanja hivi vya Chinangali. Ili kuweza kujua tu kile ambacho kinaendelea hapa, mimi naitwa Captain Michael Maluwe, ndio niko hapa. Tumeweka kambi na timu nzima ya Azam TV ili kukuletea moja kwa moja matangazo haya yatakayoanza hapo kesho, ambapo kutakuwa na michezo takriban 80 ambayo itakuwa ikipigwa katika viwanja tofauti. Lakini sisi tumeweka kambi hapa, lakini moja kwa moja tuzungumze tu na wadau, na nianze kuzungumza na meneja mwandamizi wa CRDB Bank, yeye upande wa mawasiliano, atuambie kwa upande wao hali halisi, maana hawa ndio wadhamini wakuu, mambo yako vipi, timu zimekwisha wasili, nini ambacho kinaendelea? Habari yako Iman?
Asante sana Captain.
Salama kabisa.
Safi kabisa, tuko vizuri.
Naona mandhari yalikuwa yanapendeza, timu zilikuwa zikiwasili hapa na nyingine ziko hapa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa na kabisa kabisa.
Hali iko vipi mpaka sasa hivi maandalizi yanakwenda katika kiwango cha aina gani?
Asante sana Captain Michael Maluwe. Kiukweli kwanza namshukuru Mungu tumeweza kufika Dodoma, tuko salama, na niseme pia leo tunapata baraka kidogo. Naona hali ya mvua mvua kidogo imekuja.
Kuna kamvua kamoja kamenyesha hapa.
Si kubwa sana, lakini tunaamini mambo yatakuwa vizuri kesho tunapoenda kuanza. Kwa hiyo kwenye upande wa maandalizi naweza kusema kwamba kila kitu kiko tayari. Timu kama mnavyoziona baadhi ziko tayari, wameanza mazoezi, warm up za mwisho mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi kesho, na zimebaki timu chache sana, naweza kusema hazizidi timu tano ambazo bado hazijawasili, ambazo tunategemea wataingia jioni hii na kuweza kujumuika pamoja na timu nyingine. Kwa hiyo upande wa maandalizi ya sehemu ya kiwanja, lakini pia upande wa maandalizi kwa maana kwamba marefari ambao watahusika katika mechi hizi na mambo mengine yote ambayo yanahusika na usalama wa mechi yako tayari. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba kuanzia kesho burudani itakuwa ya kutosha, na tuchukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuendelea kualika wakazi wa Dodoma na maeneo ya jirani wajitokeze kwa wingi sana kesho ambapo tunakwenda kuanza michuano hii rasmi.
Ima, katika upande wa vifaa hili nalo liko vipi?
Ndio.
Maana timu zimeshakwisha fika hapa, lakini utaratibu wa vifaa uko vipi?
Captain, tumejipanga na niwashukuru sana wenzetu wa TBF, wameweka utaratibu mzuri sana. Timu zinapofika hapa wanafanya registration kwanza kuhakiki kwamba timu zimefika kweli, lakini baada ya hapo wanapatiwa vifaa vyao na kuanza kuelekea maeneo ambayo wamepangiwa kwa ajili ya kukaa. Kwa hiyo vifaa vilikuwa vimeshaanza kufika tayari na timu zimeanza kupokea. Kwa hiyo upande huo kama ambavyo nimesema, upande swala zima la mchezo wenyewe inayohusu kuhakikisha kwamba kila kitu kiko tayari kwa ajili ya mechi kuanza kesho, tuko sawa sawa. Na tuwashukuru TBF kwa kuweka utaratibu mzuri sana wa kuweza kuhakikisha timu zinafanyia registration zinapofika hapa na kuweza kuelekea maeneo ambayo wamepangiwa kwa ajili ya kuweza kukaa.
Kesho ratiba inaanza, tukishuhudia timu kadhaa zikicheza hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Takriban sisi tutakwenda na mechi tatu ambazo zitakwenda live katika uwanja huu ambao ndio Court A hapa.
Ndio, ndio.
Hali ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo iko vipi?
Kama ambavyo nimesema, hali ya maandalizi ni nzuri kusema za kweli. Timu zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya mechi ya kesho ambazo zitahusika na mechi ya kesho tayari zimeshafika, na zimefanya warm up asubuhi pamoja na mchana. Wamefanya warm up asubuhi pamoja na mchana. Kwa hiyo maandalizi yote kwa ajili ya mechi ya kesho yako tayari na timu zimeweza kufika hapa katika viwanja hivi vya Chinangali na kufanya warm up ili kesho unapofika basi uwanja usiwe mgeni sana. Kwa hiyo katika upande huo wa mechi ya kesho tuko vizuri na kama nilivyosema mwanzoni tunawashukuru sana wenzetu wa TBF kwa kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa mazuri kwa ajili ya kuzipokea hizi timu.
Haya ndio unaweza kusikia kwa ufupi tu kulingana na kile ambacho kwa upande wa CRDB wao wamejipanga, ambao ndio wadhamini wakuu wa mashindano haya. Tunajaribu kuendelea kuzungumza hapa, ninao makapteni. Nikushukuru sana Emmanuel Kiondo kwa yale machache ambayo kama CRDB ambao ndo kama ndio mama katika shughuli hii, kwa kile ambacho umeweza kutueleza. Tuendelee kuzungumza na wadau wengine ili kuona namna gani wamejipanga, na tunao wachezaji wa timu makapteni, naweza kusema hapa ninaye team captain wa timu ya Dodoma wanaume, lakini pia ninaye team captain Dodoma wanawake.
Asante sana.
Wote hapa tutakuwa tukizungumza maandalizi wao kama wenyeji wamejiandaje. Dada, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Tumwagile Joshua, ni mchezaji wa Dodoma Queens.
Dodoma Queens.
Yes.
Dodoma Queens mmejiandaje? Nyinyi ndio wenyeji hapa na Ijumaa mnafungua.
Yeah. Yes. Tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi kwa nguvu na Tumejiandaa vizuri kikweli, yani tunawaahidi watu kwamba sisi tutachukua ubingwa.
Ukijaribu kuangalia kwenye kundi lenu, timu gani ambayo unaiona inaweza ikawasumbua kidogo?
Timu ni nzuri, timu ambazo ninaziona zipo kwenye mashindano haya ni timu nzuri nyingi, but tunaangalia sisi timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu tutashindana nayo, hatutaidharau timu yoyote. Timu yoyote ambayo itakuja tutashindana nayo, though zipo timu ambazo ni nzuri, Temeke, kuna Mbeya, kuna Unguja, yes.
Timu unayofia ni gani? Unguja au Temeke?
No, hamna timu ambayo tunaihofia, hamna timu tunaihofia, hatuhofii.
Maana timu zimejipanga, zimesajili.
Na sisi tumejipanga vile vile pia. Yeah.
Maana naona saizi uwanja mna utawala nyinyi tu, wengine hawataki kufanya mazoezi hapa.
Wanatakiwa kufanya mazoezi, sisi ndo tuko home, kwa hiyo tunawaahidi kwamba kikombe kinabaki Dodoma.
Nikushukuru. Nije kwako kama captain wa timu ya wanaume ambaye tunasema kwamba nyinyi ndio mmeshikilia hao wote, nyinyi ndio mmewashikilia. Timu yenu imejiandaa vipi? Wewe uko kama nahodha wa timu ya wanaume Dodoma,
Kwa majina naitwa Ali Buluba nikiwa kama captain wa timu ya Dodoma wanaume. Kimsingi timu ya Dodoma Capital imejiandaa vizuri sana, kuanzia mazoezi, kuanzia organization, kuanzia mchezaji mmoja mmoja mpaka timu yenyewe. Kiukweli kwanza tushukuru kwanza Azam, tushukuru CRDB, lakini pia tuweze kuwashukuru TBF kwa kuweza kuleta mashindano haya katikati ya Tanzania kwa maana ya Dodoma. Na sisi kama wenyeji tumejiandaa vyema kuhakikisha kabisa kwamba tunacheza fainali, lakini vile vile tunaweza kutoa ubingwa wa Taifa Cup, CRDB Taifa Cup mwaka 2020.
ukijaribu kuangalia kwenye kundi ambalo mpo nyinyi, ni moja kati ya kundi ambalo mnaweza mkasema kwamba labda mtapenya. Kuna kundi wanasema kundi la kifo, lakini ukiangalia kundi lenu nahisi mko kwenye kundi la aina gani?
Kundi ni zuri, kundi ni zuri, nikiamini kila timu imeweza kujipanga vyema, kwa maana hakuna mtu aliyeweza kufunga safari kuja Dodoma kushiriki. Kila timu imejiandaa vyema kuja kupambana na kupata ubingwa, lakini niwaambie tu Dodoma Capital ni timu ambayo inatakiwa kuhofiwa, sio tu kwenye kundi, lakini katika makundi yote ambayo yamepatikana katika mashindano ya Taifa Cup. Kwa hiyo sisi kama wenyeji nafikiri tutakuwa katika nafasi ya juu kabisa kwenye kundi letu, na timu zingine zikae zikiangalia game zetu vyema kuona vile Dodoma inavyoweza kupita kwenye kundi na kuingia fainali.
Nikushukuru sana. Hiyo ni kwa upande wa timu ya Dodoma, wenyeji wetu hawa Capital. Wanasema hapa ndo makao makuu, hapa ndipo kila kitu kinapofanyika. Sasa sijui watatuangusha ama vipi, lakini wametupokea vizuri na wanasema kwamba watapenya kwenye hatua hii ya makundi kuingia katika hatua ya robo fainali na huko mbeleni. Sasa yote kwa yote tutakuja kuangalia nini ambacho kitakuja ligi yenyewe itakavyoanza hapo kesho. Hawa jamaa wanafungua siku ya Ijumaa ndo na mechi na Morogoro.
Na Morogoro. Kwa taarifa yako tu nikwambie kwamba Dodoma tuna jambo letu.
Lakini kwa upande wa wanawake Dodoma wao wanacheza na Arusha kama sikosei. Wanacheza na Arusha.
Na Arusha. Na Arusha.
Wanacheza na Arusha Queens. Kwa hiyo unaweza kuona shughuli ilivyo. Bado tunaendelea kuzungumza na wadau au makapteni wa timu ambazo zinashiriki katika mashindano haya, na moja kwa moja tuzungumze na timu Kilimanjaro.
Arusha.
Arusha. Aha. Nyinyi ndio shughuli yenu. Angalia wananchi, watu wa Arusha wanataka kuangalia kule. Mmeaga vizuri lakini Arusha.
Tumeaga vizuri kabisa na tumejiandaa vizuri kama bingwa mtetezi. Na nadhani tuna jambo letu pia. Lazima tutetee ubingwa.
Jina lako nani?
Naitwa Rafael Robert Huka, ni captain wa timu ya Arusha.
Arusha ndio mabingwa watetezi. Sasa mimi nitamani kama Arusha ungekutana na Dodoma vile. Sijui Haleluya kapangaje ratiba yani, lakini kama kuna kukwepeshana kwepeshana. Sasa mmejipanga, maana kikosi chenu inawezekana mwaka jana mlikuwa very strong, lakini mwaka huu kidogo labda mmeyumba hivi.
Hapana, kwa sababu kila time kuna generation inakuja, tumejipanga, kuna generation nyingine, wachezaji ni wazuri tu, lakini pia kama ulivyosema kuna usajili. Tuko vizuri, tuko vizuri.
Kitu gani kinachowafanya mjiamini mko vizuri kwamba
Kwa sababu kila idara tuko vizuri, point guard, big men, even makocha pia wako vizuri.
Kocha wenu nani?
Naitwa Abdalla na Hashim.
Abdalla Hashim. Kwa hiyo ni drill zile za kutosha, yani mtakula rebound hapa jamaa, umeona wamepanda.
Kabisa, nadhani mtaona kitu kipya. Utawaona wa kwetu wako wengi tu.
Game yenu mnacheza na nani ya kwanza?
Tunacheza na Unguja.
Wale jamaa wako vizuri, wagumu.
Utaona, hatuna cha kuongea sana.
Kabisa.
Mko vizuri kwa hiyo?
Tuko vizuri.
Basi huyo ni upande wa Arusha, mabingwa watetezi hawa wakijinadi wakisema kwamba wao wamejipanga vizuri, wamejiandaa vya kutosha kuelekea katika ligi hii ya Taifa Cup, ambapo ndipo tunakuja kuangalia sehemu kubwa ya ligi hii, ndipo tunapotoa wachezaji wa timu ya taifa. Kama nilivyokuambia, makundi yako manne, lakini katika hayo makundi manne kutakuwa na mechi nyingi tu. Kundi moja linaweza likawa na mechi karibu 13 hivi kwa siku katika viwanja tofauti tofauti, na sisi Azam TV tutakuwa tukuletea mechi tatu za nguvu kila siku, na tunajaribu kuona nini ambacho timu zimejiandaa. Niko na bana, mambo vipi?
Mambo poa, hali vipi?
Team captain, kocha
Team captain kutoka Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yes, Kilimanjaro.
Kilimanjaro mko vizuri?
Tuko vizuri sana kuliko kawaida.
Kitu gani kinachokufanya wewe kwamba uonekane uko vizuri? Mmejiandaaje? Kwa sababu watu wengi najua Taifa Cup wana pick Dar es Salaam kule wanaangalia.
Ndio.
Nyinyi vipi?
Sisi kwa wakati huu hatujaweza kuchukua mchezaji wote kutoka Dar es Salaam. Kilimanjaro na vipaji vingi sana. Nadhani wengi wanaweza kukubaliana na mimi kwamba hata wachezaji wengi ambao wanacheza pale Dar es Salaam wanatoka pia Kilimanjaro. Kwa hiyo Kilimanjaro ni chimbuko la vipaji vya mchezo wa kikapu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama timu tuna squad ya kutosha, vijana wengi ambao ni chipukizi wanaweza kabisa kuweza kudisplay katika mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tulikuwa na trainer mzuri, tumetrain kwa muda mrefu na kwa hakika tumekuja kuchukua ubingwa.
Mazingira ya Dodoma unayonaje ulivyotua tu ukaingia katika uwanja hivi wa Chinangali? Unajisikieje yani?
Kwa kweli Chinangali pamesheheni sana. Yaani pamekuwa vizuri, platform pameandaliwa vizuri, stage up kila kitu vizuri. Nadhani kwa ukubwa huu wa maandalizi hata haya mashindano pia yanaonyesha na ukubwa kabisa.
Tunategemea kuona na viwango vinaendana na maandalizi haya.
Ndio, maandalizi ni makubwa sana. Kwa hiyo umeona hata wachezaji wanavyokuja, wana morali, wana hari. Nadhani mashindano haya yatakuwa ni makubwa kuwahi kutokea kwa kipindi kirefu kwa mashindano ya Taifa Cup.
Game yenu ya kwanza mnacheza na nani?
Katavi.
Mnacheza na Katavi.
Katavi kesho saa 2.
Katavi wako vizuri bwana.
Katavi hawezi kufua dafu kwa huu ni mlima mrefu.
Mimi nimeangalia timu yao blaza.
Huu ni mlima mrefu. Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi Afrika. Nani naelewa?
Haya, wako huko ziwani ziwani huko.
Ndio, kwa kiukweli kwa ujumla tumejipanga sana na tuko vizuri, tuko tayari kwa ajili ya mashindano. Vijana wako na composure, wana hari, wana morali ya kutosha na wako tayari kuweza kufanya kazi.
Nikushukuru sana captain wa timu ya Kilimanjaro. Ninaye mchezaji mwingine yuko hapa.
Asante.
Team captain wa timu gani wewe?
Mimi ni team captain wa timu ya Iringa.
Timu ya Iringa. Wenyewe wanaita Lilinga kule kwa Mkwawa.
Chifu Mkwawa.
Bana, vipi, mmejipanga vizuri, mmejiandaa vya kutosha?
Of course ndio maana tumekuja, tumejiandaa sana.
Meweza mkaa mmekuja tu kwa sababu kila kitu kipo vizuri, mmesajili.
Hapana. Hapana. Usajili tumesajili na wachezaji wa ndani pia wapo, na pia sisi nadhani ndio timu pekee ambayo ina nani categories zote za wachezaji, means under 19 na wachezaji wa ligi, nje ya ligi wako 4 na ndani ya ligi ya Iringa wako 6. Kwa tuna wachezaji wa kila category.
Ulivyofika, mmeingia lini nyinyi? Jana leo?
Tumeingia leo.
Mmeingia leo.
Ndio.
Ulivyofika katika mazingira haya, yani wewe kama mchezaji ulijifeel vipi?
Nimefeel vizuri kwa sababu kuna wachezaji ambao unaona kwenye ligi mbalimbali kutoka kila mkoa wapo, na pia ni sehemu, nadhani ni sehemu pekee ambao unaona wachezaji wengi wa basketball pamoja. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kuliko Taifa Cup zilizopita ambazo kulikuwa kuna wachezaji wachache, timu chache zilikuwa zinafika, ila hizi hapa naona mikoa mingi imefika.
Mikoa 25 ukiongeza na ile mikoa ya kule visiwani kule ambapo kuna Pemba na kuna Unguja, kuna timu mbili ya wanawake na wanaume. Yani Unguja wana timu mbili, lakini vile vile na Pemba nako wana timu mbili. Nyinyi game yenu mnacheza na nani ya kwanza?
Sisi tunacheza kesho na Temeke saa 10 jioni.
Kesho saa 10 jioni mnacheza na Temeke. Alafu kitu chenu kinaenda live au?
Ndio. Kinaenda live.
Chakoni kinaenda live?
Ndio.
Bana, live sio mchezo mzee. Mnapigwa mablock hapa, mnapigwa 3 points za kutosha.
Hapana. Ndio maana tumekuja, kuna kitu tumekuja kuonyesha hapa kwamba watu wanajua Iringa labda ni underdogs, lakini kuna kitu tutaonyesha cha tofauti.
Mmejipanga, mna mabigi wa kutosha, mna post wa kutosha.
Tuna mabigi wa kutosha, tuna magazi wa kutosha na kocha wetu yuko vizuri, tuko vizuri.
Basi nikushukuru sana kwa mchango wako ambao umeweza kutupatia. Naye captain mwingine hapa, timu gani?
Mimi Mbeya City.
Mbeya City.
Exactly.
Bana, katika timu ambayo inatishia au inaogopewa katika mashindano haya, ukiondoa Dodoma, Timu ya Temeke, lakini timu nyingine ambayo inaogopewa ni timu ya Mbeya. E bana, Mbeya vipi? Nini ambacho mnajivunia safari hii?
Sisi ni kama kawaida, kama unavyojua ni timu pekee kwenye DKD iliyoshinda kombe hili mara tatu mfululizo na kutoshiriki mara mbili kwa sababu ya umbali. Tumerudi tena, tunaendelea tulipoishia.
Mmesikia mmesajili wachezaji wengi sana kutoka DCM hapo.
Ndio.
Vipi pale Mbeya?
Mbeya ni sawa, sisi tunapata rules and regulation. Sababu sisi wachezaji wetu wawili ndio walikuwa wanacheza Dar es Salaam, tumewarudisha, tumewaongeza na wawili, sababu sisi tuna wachezaji 12.
Mliwapeleka kucheza ligi ya nje, si ndio maana yake?
Ndio.
Kwa mkopo.
Ya. Wamerudi nyumbani.
Kwa mna
Ya, ndio.
Kwa ujumla unaangaliaje maandalizi mpaka sasa kuelekea kwenye mechi yenu? Lini mnacheza mechi yenu?
Sisi mechi yetu ya kwanza tutacheza Jumamosi saa 2 usiku, tutacheza na Mwanza.
Mnacheza na Mwanza.
Nafikiri atafunga vibaya sana.
Nini una neno lako la mwisho la kumalizia? Maana tunataka turudi studio sasa.
Okay, neno langu la mwisho ni kushukuru kwa Azam na CRDB sababu sisi ni wakongwe kwenye mashindano haya, lakini yani hili shindano lilikuwa ni la kipekee toka Azam kurusha live, na CRDB kusponsor vitu vyote. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana wametufanyia basketball.
Ni kushukuru sana. Naam, tumeweza kusikiliza makapteni wa baadhi ya timu tu ambazo zitashiriki mashindano haya ya CRDB Bank Taifa Cup 2020 katika viwanja hivi vya Chinangali. Tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 11 tukishuhudia wanaume hawa wakitoana misuli. Kwa sasa mimi sina la ziada hapa katika viwanja hivi, ni kurudishe tu studio zetu jijini Dar es Salaam pale Tabata Ahmed Ali ili aweze kuendelea na program nyingine ambazo zipo katika utaratibu. Kwa sasa ni kushukuru sana wewe yule ambaye ulikuwa ukiendelea kutufuatilia na uendelee kutufuatilia kupitia hapa Chinangali.
Asante sana Captain Michael Maluwe. Michael Maluwe huyo akiwa Dodoma akiwa na mabisho wenzake kwenye mchezo mabisho ni CRDB Taifa Cup 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumepata kufahamu yale ambayo yanaendelea Dodoma kwenye fainali hizo, na sasa twenzetu tukapate break. Tukirejea tunaingia kwenye tukio jingine kubwa la wiki hii, nalo ni pambano la kimataifa kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos Paz kutoka Argentina.